Niwaambie wananchi, hakuna kipya wanachokifanya, hakuna kipya, nothing new. Tushafanya pakiwa pana mabingwa kwenye Confederation, tukaleta medali ya heshima hapa Tanzania. Wao wamekwenda kucheza Failures Cup, watu wote wamefeli kwenye ligi zao last season, wameanza kurusha rusha mate mengi sana mjini. Tukutane finali tarehe 17 inshallah. Ni kishai home and away. Sasa hivi dua zangu rasmi naanza kuzisoma. Kisomo usiku, kisomo asubuhi, kisomo usiku, kisomo asubuhi, kisomo usiku, kisomo asubuhi. Away je ni kishai. Maana mimi nimeshangaa DM yangu imejaa maneno kweli kweli. Wewe mtoto wewe sema neno sasa, mbona umekaa kimya? Eh? Jamani mimi niko na muungano.
Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hayo ndio maneno mazito ambayo ameongea afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ambaye ni Ali Shabani Kamwe, na hii ni baada ya Simba kutinga hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunasema kwamba ni CAF Confederation Cup. Ni kauli ambayo imeonekana kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni maneno ambayo yameonekana kwamba kuna asilimia kubwa kwamba Simba inaweza ikapoteza kwenye mchezo wa fainali, na sio kupoteza peke yake, lakini pia kupoteza home and away, yani kupoteza nje na ndani, ambao tunasema kwamba Simba katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa pili ambao utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mchezo wa kwanza ambao utafanyika katika nchi ya Morocco. Ikumbukwe Simba kwenye michuano ya kimataifa mini CAF Confederation Cup ambao tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali watacheza michezo miwili, I mean away and home, au home and away ni kitu ambacho kimekuwepo. Lakini pia Simba Sports Club watacheza na RS Berkane. Kumbukwe Berkane walishawahi kukutana na Simba msimu wa 2022, na Berkane ni moja kati ya timu ambayo inatokea katika nchi ya Morocco. Lakini pia ikumbukwe Berkane ni moja kati ya timu ambayo inaunda zile timu bora barani Afrika tano. Timu ya kwanza National Al Ahly, namba 2 ni Esperance de Tunis, namba 3 ni Mamelodi Sundowns, lakini namba 4 ni Simba Sports Club, namba 5 kwa takwimu zilizopo mpaka sasa hivi ni RS Berkane. Kwa hiyo unaona kwamba ni game ambayo bado unaiona nafasi ya Simba kuweza compete, japokuwa Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ameonekana kuzungumza kwamba Simba ina uwezekano mkubwa ikaweza kufungwa home and away. Je, Simba kweli itafungwa home and away? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremia.